Amen. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Tunazo kila sababu za kumshukuru kwa sababu anaendelea kutusaidia, anaendelea kututunza, anaendelea kutuwezesha wakati wote, na tunaendelea kuona msaada wake katikati ya maisha yetu. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na kwa sababu Mungu ni mwaminifu, hatimaye amekupa kibali cha kushiriki ibada ya leo kwa dakika hizi kadhaa ambazo Roho Mtakatifu ametuwezesha tuwe pamoja hapa kwa njia ya mtandao, na ni matumaini yangu kabisa kwa sababu Roho Mtakatifu ametukutanisha hivi, kuna kitu ambacho kimekusudiwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So mara zote ambapo Mungu anaachilia neno, Biblia inatuambia neno huwa halirudi bure, ni lazima litatimiza kilichokusudiwa. Kwa Mungu anapoachilia neno madhabahuni, be sensitive, jitahidi sana kuwa makini katika kudaka na kukamata kile ambacho unatakiwa ukipate, kwa sababu Mungu hawezi akalituma neno kama hakuna uhitaji. Mungu hawezi akaachilia neno kama hakuna uhitaji. Kwa hiyo neno linapotumwa na Mungu ama unapopata nafasi ya kusikiliza mafundisho kama hivi, manake kuna uhitaji mahali fulani, kama sio sasa hivi, labda kesho yako. Kwa hiyo usije ukadharau neno, ukalipuuzia, ama ukasema huu ujumbe haunifai mimi, labda ni wa watu wengine, labda mimi sina changamoto ya kitu hiki, mimi sina shida hapa, mimi sina masumbufu kwenye eneo hili. Kwa hiyo ujumbe huu acha niachane nao, labda ni scroll, ni next, niachane na hizi taarifa, nisubiri ujumbe mwingine. Hapana. Mungu anapotuma neno huwa lazima kuna kitu kinatakiwa kisuluhishwe. Mungu anapoachilia neno huwa lazima kuna kitu kirekebishwe. Na kama sio sasa hivi, na ndio maana nakwambia be sensitive. Kama sio sasa hivi, manake huenda kesho, ama huenda kesho kutwa, ama huenda wiki ijayo, ama huenda mwezi ujao. Nani ajuae kwa habari ya kesho yako? Nani ajuae kwa habari ya future yako? Labda kuna changamoto fulani ambazo zimeandaliwa na adui kukupata kwenye kesho yako, lakini Mungu kwa sababu naye anaona rohoni, anachokifanya Mungu analituma neno ili utakapolitii lile neno, utakapolisikiliza lile neno na utakapolifanyia kazi lile neno, ile changamoto kesho itakapokupata utakuwa na ability, utakuwa na uwezo, kwa sababu neno linapokuja kwanza linaongeza imani yako, lakini zaidi sana linakupa nguvu ya kukabiliana na situation ambayo unakutana nayo kwa wakati huo. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Neno la Mungu linapoachiliwa madhabahuni lina kazi nyingi sana, lakini nataka nikutajie kazi hizi mbili. Kazi ni nyingi sana neno la Mungu linapoachiliwa madhabahuni, lakini kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kwamba imani yako inaongezwa. Manake neno la Mungu linapoachiliwa, Mungu anataka umjue zaidi, anataka umuelewe kwa mapana zaidi. Labda ulikuwa unamjua kiasi fulani, Mungu anapoachilia neno anataka uone wow, God is so big, Mungu ni mkubwa kiasi hiki, anaweza akatenda hiki, anaweza akafanya hiki. Kwa neno linapoachiliwa linakuja direct kwa ajili ya kuongeza na kukuza imani yako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, neno la Mungu linapoachiliwa madhabahuni kwa ajili yako linakuja kwa ajili ya kukuandaa na kukabiliana na situation yoyote ama mazingira yoyote ambayo yanaweza yakaja tofauti kwenye maisha yako. Ukiwa umejiandaa hautakuwa na stress. Ukiwa umejiandaa hauta panic. Na ndio maana watu wengi sasa hivi tunaweza tukakutana na changamoto na changamoto zikafanana kabisa. Changamoto yangu ikafanana na changamoto ya kwako. Labda mimi nimekosa hela, nimekosa mshahara kazini kwangu, na wewe umekosa mshahara kazini kwako, tumedhulumiwa, naweza nikasema hivyo. Si ni sawa? Tumepoteza haki zetu. Lakini inategemea na neno la Mungu ndani yako lina operate kwa kiasi gani. Huenda mimi nisipanic kwa hiyo changamoto ambayo nimepitia, lakini ni same situation ambayo na wewe umepitia, lakini wewe ukapanic. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Sasa kilichopelekea mimi nisipanic ama nisichanganyikiwe ama nisipate stress ni lile neno la Kristo ambalo nililipokea jana, juzi, miaka kadhaa iliyopita. Na ndio maana neno huwa haliji bure, linakuja kwa ajili ya kukuza na kujenga imani yako, lakini pia linakuja kukuandaa ama kukabiliana na changamoto ambayo aidha unakutana nayo ama utakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayejua kesho zetu ni Mungu, na Mungu pekee ndo mwenye uwezo wa kusolve matatizo ambayo sisi hatuyajui na yameandaliwa kutupata. Kwa hiyo tujitahidi sana kumwamini Mungu kwa mazingira yote, tujitahidi sana kumwelewa Mungu kwa mazingira yote. Anapoachilia neno la kuendelea kuombea ndoa yako, ombea ndoa yako. Hata kama sasa hivi unacheka na mumeo, unacheka na mkeo, hata kama sasa hivi mko sawa kabisa, hakuna tatizo kwenye ndoa, neno la Mungu linapoachiliwa kwa habari ya kuombea ndoa yako, ombea ndoa yako. Huwezi jua ni kitu gani adui anakipanda kwa ajili ya kuharibu ndoa yako. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Huenda sasa hivi maisha yako yamenyooka kabisa, kazini, biashara zako, kila kitu ni super, kila kitu ni 100, profit ya kutosha, faida za kutosha, mambo mazuri kabisa, hakuna tatizo kwenye biashara, hakuna tatizo kazini. Halafu neno la Kristo linakuja, unaambiwa kwamba uombee kazi yako, uombee biashara yako. Usije ukapuuza, usije ukadharau neno la Bwana. Usije ukadharau neno la Bwana. Mungu pekee ndo anajua kesho zetu. Labda kuna hatari imetengenezwa kwenye biashara yako kesho yako. Labda kuna hatari imewekwa kwenye kazi yako kesho yako. Nani ajuae? Neno linapokuja linakuandaa kukabiliana na yale mazingira. Manake yale mazingira sasa yatakapojitokeza ya uharibifu, utakabiliana nayo ukiwa na imani.
Imani gani? Unakuwa na imani ya kwanza ambayo inasema kwamba unaamini Mungu yupo, na imani ya pili ulionayo ni kwamba anaweza akakupa thawabu wewe ambaye utamtafuta. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Waebrania 11:6. Mungu atusaidie tuweze kusimama katika hivi vitu ambavyo vinafundishwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Mara nyingi tumekuwa tunaziogopa kesho zetu kwa sababu hatuna uhakika na neno la Kristo ambalo linaachiliwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaogopa kesho zetu, tuna mashaka na kesho zetu, tuna wasiwasi na kesho zetu. Tupo kazini lakini kama hatupo, machale ni mengi, tunajiuliza vitu vingi sana. Sasa mimi nataka nikusaidie kwa kitu kidogo sana, mtu wa Mungu. Nataka nikusaidie kwa kitu kimoja. Kati ya sadaka ambayo imekuwa ina uwezo mkubwa sana wa kusolve ama kutatua changamoto ama shida zako za wakati huo ni dhabihu. Dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtoaji wa sadaka, unapokuwa na tabia ama umejenga tabia ya kumtolea Mungu sadaka, tena sio kwa kulazimishwa, sadaka kwa moyo wa kupenda, manake unatengeneza mazingira ya Mungu pia kuwajibika na kushughulika na matatizo yako ya wakati huo. Sadaka yako inapelekea kutokukusubirisha kuendelea kuteseka kwenye hiyo shida. Sadaka unayoiachilia huwa inajibu papo kwa papo. Sadaka unayoitoa inajibu kwa wakati huo huo na majira hayo hayo. Ni tofauti na sadaka ya mbegu ambayo tumekuwa tukifundisha, ambayo neno la Mungu linaeleza ya kwamba mbegu inadili na future yako. Ni tofauti na sadaka ya zaka. Mungu anasema nitafungua madirisha mbinguni. Manake unatoa sadaka leo, Mungu anaanza kutengeneza maisha yako. Unapoachilia Mungu anaanza kutengeneza. Lakini when you speak, tunapozungumza kwa habari ya sacrifice, tunapozungumza kwa habari ya dhabihu, unaelewa? Ni sadaka ambayo inadili na matatizo yako ya hapo kwa hapo. You pray, unaomba, unaachilia dhabihu yako mbele za Bwana. Unaomba kwa habari ya ndoa yako, unaachilia dhabihu yako mbele za Bwana. Unaomba kwa habari ya watoto wako, unaachilia dhabihu yako mbele za Bwana. Na ndo dhabihu ambayo nimeendelea kuifundisha ya kwamba ina solve mazingira ambayo kwa akili zako hauwezi ukasolve. Bwana Yesu asifiwe. Na mara zote dhabihu, ukisoma neno la Mungu utakubaliana na mimi, mara zote dhabihu imekuwa lazima itakukosti katika utoaji wako. Lazima. Lazima. Dhabihu ni kipengele katika utoaji. I can tell. Ni kipengele kikubwa sana katika utoaji. Ni kitu ambacho lazima kitakosti sehemu ya maisha yako. That we call sacrifice. Lazima itakosti kiasi fulani cha maisha yako. Mungu alielewa hili jambo, na ndio maana Yesu alikuwa anatolewa, alitolewa kama sacrifice kwa ajili yetu, kama dhabihu. Ibrahim wakati anamtoa mwanae, it was a sacrifice. Ilikuwa ni dhabihu. You can imagine, anamtoa mwanae wa pekee Ibrahim. Mungu akamtoa mwanae wa pekee. Tunazungumza kwa habari ya dhabihu. Dhabihu ina kosti pakubwa sana kwenye eneo la maisha yako. Na hiki ndo kitu ambacho kinaenda kutengeneza ukuu katika maisha yako. Kinaenda kutengeneza ukuu. Nenda kamuulize Ibrahim baada ya kukubali kumtoa mwanae Isaka. Ibrahim alikuwa ni mtoaji wa sadaka. Alikuwa ni mtoaji wa wanyama kama sadaka. Wanyama aliokuwa nao, mali nyingi alizokuwa nazo. Alikuwa ni mtoaji wa sadaka. Mungu akitaka kukupandisha kiwango, he wants more from you. Na sio kwamba Mungu anataka zaidi kwako kwa sababu yeye hana. Vyote vijazavyo ulimwengu ni mali yake. Kila kitu ni cha kwake. Mungu anataka aone kama moyo wako umeambatana na mali zako ama moyo wako umeambatana na yeye. That's why he wants from you. Na mara zote mtoaji, yule mtoaji ninayemzungumzia hapa, yule mtoaji. Hakuna mtoaji ambaye amewahi kufilisika. Kwa sababu Mungu hataki kutoka kwako ili akufilisi. Mungu anataka kutoka kwako ili akuzidishe. Okay, labda niweke definition nzuri kwenye eneo la sadaka kwa namna hii. Mungu anapotaka sadaka kwako, Mungu anautaka moyo wako. Mungu hawezi kuutaka moyo wako straight, anataka sadaka yako. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo vinatutesa sana wanadamu kwa nyakati tulizonazo ni mioyo yetu kuambatana na mali zetu. Yaani humwambii mtu kitu kwa habari ya mali zake atoe. Na ndio maana ni ngumu sana watu walivyo navyo kuviachilia kama sadaka. Ni ngumu. Na ndio maana kitu ambacho Mungu anakitaka, anasema nitolee sadaka. Unataka upige hatua kiimani, unataka upige hatua kimafanikio, unataka uwe great, uwe mtu mkubwa, uwe mtu mkuu. Ukuu hautafutwi kwa kawaida. Ukuu hautafutwi kwa maombi peke yake. Ukuu hautafutwi kwa mifungo peke yake. Ukuu hautafutwi kwa kusoma Biblia peke yake. Kuna vitu vya ziada ambavyo lazima uvifanye. Yaani in order ili wewe uwe mtu mkuu, lazima uambatane na Mungu. Na unaambatana vipi na Mungu? Moyo wako uko wapi? Huwezi ukawatumikia mabwana wawili. Biblia imetueleza hivyo. Kuna mtu ni kweli anampenda Mungu lakini anapenda mali. Hauko sawa na Mungu hapo. Hauko sawa na Mungu. Manake kuna nyakati itafika utakuwa njia panda na utashindwa kuelewa nimchague Mungu ama nichague mabilioni yangu. Nimchague Mungu ama nichague mamilioni yangu. Nimchague Mungu ama nichague business yangu. Na ndio maana watu wengi sana wanasema kwa habari ya muda huu kwenda church, no, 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 hapana, ngoja nikafungue duka. Kwa habari ya muda huu kusikiliza mafundisho, no, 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 ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake tayari haupo kwa Mungu. Mungu ni plan B, very bad. Mungu ni nafasi ya pili kwenye maisha yake. Na ndio maana Mungu kitu cha kwanza anachokitaka, anataka sadaka. Ili wewe upige hatua, uwe mtu wa mafanikio makubwa, Mungu anaitaka sadaka. Kwa sababu unapopeleka sadaka yako mahali, unapeleka moyo wako. Neno la Mungu linatuambia mahali hazina ya mtu ilipo, moyo wake uko hapo. Manake sadaka yako unapoipeleka, umepeleka na moyo wako. Unapoipeleka sadaka yako kwa madhabahu ya Bwana Mungu wa majeshi, manake umeupeleka na moyo wako, umejitoa kama dhabihu, umepeleka na moyo wako. Manake Mungu anakucheka, anasema sasa ninakumiliki, I have you and I can give you everything. Ninaweza nikakupa kila kitu ukatawala, kwa sababu sasa nimejua ya kuwa wanipenda. Ni kauli ambayo alimwambia Ibrahim baada ya kumtoa mwanae sadaka. Ndo malaika akatokea pale akasema no, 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 yatosha. Sasa nimejua ya kwamba wanipenda. Manake nini? Mungu sio kwamba anataka vitu vyetu atufilisi ama tudhalilike mtaani kwa sababu tumekuwa watoaji. Nenda kawaulize watoa sadaka, watu ambao huwa wanatoa sadaka, kama kuna mtu kawahi kufilisika, kama kuna mtu kawahi kuishiwa. Na ni eneo ambalo shetani amekuwa akikamata watu wengi sana. Mtu anaona kwa habari ya kutoa kitu hiki kwamba nijimalize, yani nitoe kitu hiki, impossible. Hela yenyewe ndo naitegemea hii, niachilie hii. Nisikize nikwambie. Na ndio maana utabaki katika level hiyo hiyo. Usiposhuka hapo, shukuru Mungu. Mungu amekuheshimu sana, lakini utabaki hapo hapo, hautakuwa. Kati ya vitu ambavyo kati ya kanuni ama kati ya ahadi ambazo Mungu ameagiza, maelekezo ambayo Mungu ameagiza kwetu ili tutengeneze ukuu katika maisha yetu, hatuwezi kukwepa swala la sadaka. Wewe ukikataa ni wewe, na ndio maana hakuna mtu anaweza akalazimishwa kwenye habari ya sadaka. Kitabu cha Wakorinto kinatueleza hivyo, ya kwamba tunatoa sadaka kwa moyo wa kupenda, tunamtolea Mungu kwa moyo wa kupenda, sio kwa kulazimishwa. Kwa kama kuna mtu haelewi haya mafundisho, no, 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 hakuna mtu ambaye anaweza akalazimishwa. Unajisikia sawa kutokutoa, that is you, kwa sababu sio kwamba kuna mtu anatamani wewe uwe mkuu, yani anayetamani wewe uwe mkuu ni Mungu, na ndio maana anatuma haya maelekezo, kwa sababu ukuu wako sio kwamba utamsaidia jirani yako ama utanisaidia mimi au utamsaidia mtu mwingine. Hapana, hiyo ni kwa ajili yako na familia yako. Kwa hiyo sio kwamba kuna mtu analazimishwa. So neno hili sio kwa watu wengi sana, kwa sababu pia hata watu wakuu hawapaswi kuwa wengi. Watu wakuu lazima ni wachache. Wale watu ambao wana riski mambo yao, wale watu ambao wana riski vitu vyao, ndio watu ambao wanakuaga ni wakubwa sana, ndio wale watawala, wale watawala. Ukuu hautafutwi kikawaida. Ukuu na gharama zake, na gharama zake ndo hizi: kumtafuta Bwana kwa sadaka zako, kwa matoleo yako, kwa dhabihu zako. Unajitoleaje? Unajiachiliaje kwa Bwana? Unasimamaje na madhabahu za Bwana? Maandiko mengi yameeleza haya mambo. Ningepata muda zaidi na nitaendelea kupata muda zaidi kukufundisha kwa habari ya hivi vitu, kwa sababu kuna vitu tukiendelea kuvificha na kuvichukulia kawaida, tutabaki na ukawaida na hakuna mahali tutatoboa. Mimi nakufundisha vitu ili viweze kukusaidia wewe, viweze kuyasaidia maisha yako, unless otherwise unataka ubaki hapo hapo. Lakini kama unataka kukua na kumuona Mungu kwenye maisha yako, there is no way ukaendelea kubania sadaka na unategemea umuone Mungu kwenye maisha yako ama umuone Mungu kwenye biashara zako, kwenye kazi zako. Impossible. Impossible. Biblia inatueleza kwamba atoaye dhabihu ya kushukuru ananitukuza. Halafu neno la Mungu linaendelea, anasema nitamuonyesha wokovu, nitamuonyesha. Mungu anasema nitamuonyesha wokovu. Manake kuna kitu Mungu anakitenda then after, baada ya Nuhu, baada ya kuachilia sadaka, Mungu ndo akatoa tangazo. Mungu hakutoa maelekezo kabla ya sadaka ya Nuhu. Baada ya Nuhu kupona katika gharika na familia yake, Nuhu akaelewa hili jambo, akaenda kuachilia sadaka. Mungu akamweleza mapema ya kwamba kwa sadaka uliyoiachilia imenifikia mbinguni, na hapa ya kwamba sitaangamiza ulimwengu kwa gharika, kwa maji tena. You can imagine, mtu mmoja na sadaka yake ametuokoa mimi na wewe, ameiokoa dunia nzima leo. Manake sadaka ya Nuhu asingoitoa, huenda leo pia kwa machafuko ambayo yanaendelea kwa dunia ambavyo sasa hivi inatenda dhambi, huenda Mungu angefungua koki ya maji, labda na sasa hivi pia tungepitia ile changamoto, nani ajuae? Lakini kwa sadaka ya mtu mmoja ukombozi ulipatikana katika nchi. Kwa sadaka ya Yesu Kristo ulimwengu umekombolewa. Kwa sadaka ya Nuhu, yaani mtu mmoja. Manake hata wewe unaweza ukaachilia sadaka ukombozi ukapatikana kwenye familia yako. Una uwezo wa kuachilia sadaka ukombozi ukapatikana kwenye ndoa yako. Unaweza ukaachilia sadaka ukombozi ukapatikana kwa watoto wako. You have to understand this. Wakati mwingine ni maelekezo magumu sana, but you have to understand. Haya ni mambo ambayo unatakiwa uyaelewe kwa upana sana, kwa upana sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninatamani niendelee kukufundisha kwa habari ya hivi vitu. 0758 70 8804 ni namba ambayo unaweza ukapiga simu ama ukatuma message. Unahitaji ushauri wa kiroho, maombi na maombezi. 0758 70 8804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya Kimungu.
kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kuna siri nyingi sana ndani ya Biblia ambazo ni maarifa ya kimungu, na neno la Mungu linatuambia watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, lack of knowledge. Leo hii kwa sababu haujui maarifa yaliyopo ndani ya sadaka, ndio maana unaweza ukapuuzia sadaka na ukajikuta unasema watumishi wa Mungu vibaya, ukidhani ya kwamba wao ndo wanazitaka sadaka zako. Listen to me, haujapata maarifa kwa habari ya sadaka, haujapata maarifa, na ndio maana unaendelea kuangamizwa. Wewe ambaye umeendelea kukumbatia sadaka yako sofa, umefikia wapi? Uko wapi? Umefanikiwa kwenye eneo gani kwa kuendelea kukumbatia 10% zaka, kukumbatia malimbuko, kukumbatia sadaka ya mbegu, dhabihu, sadaka mbalimbali za shukrani? Mungu anakutendea na unanyamaza. Mungu anakubariki na unanyamaza. Hakuna kitu unafanya cha kumshukuru Mungu. Mungu atusaidie sana. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Bwana Yesu atubariki. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeendelea kuachilia sadaka kwenye madhabahu takatifu ya Mungu. Mungu asinyamaze kwenye maisha yako, na haya ni maombi yangu mbele za kiti cha enzi ya kwamba Mungu aonekane kwenye maisha yako. Na tunaelewa kabisa kwamba dhabihu huwa inahusika na changamoto za hapo kwa hapo ambazo unakutana nazo. Unapoachilia dhabihu, unapoachilia sadaka hii, Mungu anahusika na kusolve matatizo yako haraka iwezekanavyo. Tukutane katika somo linalofuata. Kwa sasa nikutakia wakati mwema. Shalom.